Rais. Ama kwa hakika niseme tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa, na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa hafla yetu kwa hapa ya ufunguzi wa majengo ya shule ya sekondari Ihungo ambao alituongoza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, sasa tunakuruhusu ili uweze kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa. Anabadilishana mawazo na balozi wa Uingereza nchini Tanzania. Wananchi wote naomba tubaki kuwa watulivu, tutoe nafasi Mheshimiwa Rais aweze kuondoka katika hali ya amani na utulivu. Anakwenda kusalimiana na viongozi wa dini pamoja na viongozi wengine katika jukwaa lile dogo, wakiwemo wakuu wa taasisi mbalimbali, viongozi wetu wa dini na viongozi mbalimbali wakiwemo makatibu wakuu. Anasalimiana na viongozi wetu wa dini katika jukwaa dogo lile. Naomba wananchi tuendelee kuwa watulivu. Bado anamalizia malizia kusalimiana na viongozi mbalimbali wakiwemo baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi na waona wakiwa kwenye sare zao. Wananchi wote tuendelee kuwa watulivu ili tutoe nafasi kwa Mheshimiwa Rais aweze kuondoka katika hali ya amani na utulivu, akafanye shughuli nyingine za maendeleo. Tumpigie makofi mengi na vigelegele. Si anawapungia mkono Mheshimiwa Rais, na sisi tupige makofi mengi na vigelegele. Na sasa kiongozi wetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli yuko katika maandalizi ya kuondoka katika eneo hili na kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Wananchi mpigieni makofi mengi Mheshimiwa Rais. Anawapungia wananchi waliokusanyika katika shughuli hii ya shule ya sekondari ya Ihungo. Na Mheshimiwa Rais anaondoka sasa kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu, na baadaye viongozi wengine watafuatia kuondoka kwa utaratibu mzuri. Wananchi tuendelee kubaki kuwa watulivu. Asanteni sana.
Hapa kazi tu. Hapa kazi tu, hapa kazi